Uliza swali mzuri na nitakujibu hivi. Talenti ya watoto wadogo ni lazima, na Mungu ameshukuru sana kwa kutupatia waziri Bwana Mheshimiwa Ababu Namwamba. Mheshimiwa Ababu Namwamba ameapa ya kwamba atasaidia kila mtoto ambaye ako na talenti katika Kenya hii. Na sisi tunamuuliza Ababu ambaye ni rafiki yangu personally, kwanza namshukuru kwa kuniita kule Bunyore, kule Budalangi, kwamba zile tatizo ambazo tuko nazo zote kwa talenti zetu, sasa tuko na mahali ya kugongea mlango. Ababu Namwamba kama Luhya Kingpin in waiting, nafikiri utatusikiza kwa hayo maneno, utembee huku Bunyore kwanza. Lakini ile jambo la muhimu ningependa kusema ni kwamba Bunyore imeonewa tangu independence. Muji wa Maseno, tunaita Maseno, Maseno ilikuwa ni muji ya Bunyore. Mimi nikiwa rais nitarudisha Maseno huku Bunyore ili Bunyore iwe county kwa ile system. Nikiwa rais ambaye nitalete federalism na nitalete states na counties zitakaa kwa states. Bunyore itakuwa fully fledged county. Na kandi Bunyore itakuwa ni nje ya msala. Kwa maana ile bangi ambayo inatoka hapa, mnasikianga polisi wakishika watu wanasema, oh, hii kidude ya bangi imekuwa sijui milioni ngapi, wanajuanga namna gani? Hiyo yote inatoka Bunyore. Na mimi ningependa kumuuliza Rais Ruto aangalie maneno, ama tukae chini kama leaders of this country tujadiliane, tulete bangi yetu ya Bunyore na Nyamira. Bangi ndio itaokoa hata vijana wa talenti. Mambo ya kudanganya danganywa hapa tu, pesa itatoka kwa serikali. Serikali haina pesa. Serikali itakopa pesa iwaletee. Mimi bado nimesimama na huu mpango. Ikiwa Ruto atanisikiza asikie, kama hataki kusikia ni sawa. Lakini bangi lazima ipandwe na Bunyore ndio itakuwa nchi ya bangi. Emblem ya Bunyore County itakuwa ni msala, injaka. Irakwe bulai for commercialization, for industrialization and medicinal. Kuvuta sio kitu, hiyo inavutwa hata leo. Hata ukienda pale utakuta watu wanavuta. Na nataka polisi waachane na watu upande wa bangi. Bangi ni dawa. Tafadhali mtoe hiyo kipengo ya kusema kwamba bangi sio halali. Huko kwa Israeli bangi ni halali. Uganda bangi ni halali. Canada bangi ni halali. Rwanda, Zimbabwe, South Africa, Malawi bangi ni halali. Morocco bangi ni halali. Sisi hapa tuko na sijui kitu gani kwa brain ambayo tumekuwa brainwash na wazungu. Nataka watu wakishikwa hata na bangi wasihukumiwe. Na namshukuru Rais Biden wa Marekani ambaye alitoa wale ambao walikuwa wameshikwa wote juu ya msala. Msala ni sala. Msala has been traditional medicine for a very long time. Nataka tutoe ile mambo ingine. Kwa hivyo hizi talenti zenye ziko hapa haziwezi kufanikiwa kama bangi. Saa hizi mnaambiwa mambo ya GMO. GMO Mexico wamekataa mambo ya GMO. Maanake walifanya exercise. Wanaume karibu 500 kule Mexico walimea matiti kwa kula hiyo GMO na wanawake wakamea ndevu. Hiyo mambo ya GMO nayo tumekataa. Lakini ikiwa mtakula hiyo GMO, wanawake watamea ndevu na wanawake watamea matiti. Asanteni. Bwana sifiwe.